Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Irani, Sepa, amesema kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli na viongozi wake wanapaswa kutambua kuwa operesheni ya Ahadi ya Kweli 2 lilikuwa ni onyo. Kama Israeli itakosea na kuthubutu kufanya uvamizi, jibu lao litakuwa la kuwaumiza zaidi. Kamanda huyo Meja Jenerali Hossein Salami ameyasema hayo leo wakati wa mazishi ya mshauri wa kijeshi wa Irani Abbas Nilforoushan huko Lebanoni, na kuongeza kwamba utawala wa Israel ulidhani kwamba kuwaua shahidi Ismail Haniyeh, Saidi Hassan Nasrallah na Abbas Nilforoushan italeta matatizo kwa mhimili wa mukawama, lakini operesheni ya Ahadi ya Kweli 2, kupenya kwa makombora ya Irani katika ngao ya chuma ya utawala wa Kizayuni ni mambo ambayo yalivuruga mlinganyo huo. Meja Jenerali Salami amefafanua kwamba dhana ya kuwa mapambano ya mukawama yatakoma kwa kuuawa kwa viongozi na majenerali si kitu chochote zaidi kuwa njozi, kama vile baada ya kuuawa shahidi Luteni Jenerali Qasem Soleimani na kamanda wa zamani wa kikosi cha Quds cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Irani Sepa. Shahid Nilforoushan aliuawa kikatili tarehe 27 Septemba 2024 kusini mwa Beirut, mji mkuu wa Lebanoni, akiwa pamoja na Saidi Hassan Nasrallah, katibu mkuu harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hezbollah ya nchi hiyo. Shahid Nilforoushan alikuwa mmoja wa makamanda muhimu wa Irani, aliongoza operesheni nyingi za kuwasaidia Walebanoni na Wapalestina katika kupambana na jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel. Hii ni Mzalendo News.